Tunashukuru kwa siku ya wapendanao kuangukia kilele cha miaka 100 toka kuanzishwa kwa Tanzania Commercial Bank. Benki yetu ilizaliwa tarehe 14 Februari mwaka 1925 na wakati huo ikiwa kama ni savings bank. Ilikuwa ni benki tu ya kujichangisha, mtu una shilingi zako moja mbili unaziwekeza. Lakini leo hii tunafurahi kusema kwamba miaka 100 baadaye benki yetu imekuwa ni moja ya benki kuu katika nchi yetu ya Tanzania ambayo inahudumia wateja wote. Wateja ambao ni individuals, wateja ambao ni SMEs, wajasiriamali wadogo, wakati, lakini pia na wakubwa. Ni benki ambayo tunajivunia kwa kuweza kushirikiana na serikali yetu, ikiwa pia ni benki ya serikali, katika miradi mingi mikubwa. Kwa hiyo uchumi wa Tanzania unavyozidi kukua, umeendelea kukua sambamba na benki yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia sana, na siku ya leo tukisherehekea pamoja na washindi wetu wa Mahaba Zanzibar, tunasema ni siku sahihi kabisa kwa sisi kufurahi, kuonyesha kwamba kweli tunapendana na Watanzania, kwa sababu benki yetu ni benki inayomwelewa Mtanzania. Tunatambua na kumpongeza kila mfanyakazi wa benki ya TCB, haswa mwaka huu tunaposherehekea miaka 100. Safari haikuwa nyepesi, safari ilikuwa na changamoto zake nyingi, lakini leo hii tunasimama tukiwa na confidence tukisema tumeweza na tutaendelea kuweza, na tunakoelekea tutawashangaza wengi. Benki ya TCB imefanikiwa kujenga uadilifu, kuongeza uvumbuzi kama alivyosema mkuu wa digital. Tumekuwa na innovations nyingi pamoja na hata hii ambayo tunasherehekea siku ya leo, lakini zaidi pia kuboresha huduma zetu. Na mafanikio haya ndani ya miaka 100 yanazipa heshima na juhudi, bidii zenu katika kujitoa, uthibitisho wa kile tunachoweza kukifanya na tulichokifanya kwa pamoja. Tumeona portfolio yetu kwa mfano ya SME ambayo mwanzo ilianza ikiwa na wateja wachache, lakini leo hii tunajivunia kwamba benki imeweza hata kutoa takribani zaidi ya bilioni 300 kumwezesha mjasiriamali mdogo mdogo. Hii ni kitu kikubwa cha sisi kujivunia. Lakini vile vile hatukuwaacha wakulima wadogo wadogo na wakati. Tumeendelea kuwasapoti, tumeendelea kutoa elimu kwao na tutaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba malengo yao yanaweza kukamilika, kwa sababu tunalitambua kwamba uchumi wetu unachangiwa sana na sekta ya SME kwa takribani 30%. Kwa hiyo sio sekta ambayo ni ndogo, ni sekta ambayo ni chachu, ni sekta ambayo kila mtu anaiangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu hao ndo tunasema ndio the future large corporate.
Mahaba Kisiwani ni mwendelezo tu wa kampeni hizi. Mtakumbuka wakati wa msimu wa sikukuu tulikuwa na kampeni ya cashback ambayo lengo lake kubwa ilikuwa over and above to drive digital adoption. Tulikuwa pia tunajaribu kuwapunguzia gharama za matumizi wakati wa msimu wa sikukuu wateja wetu. Sasa kama ambavyo tunaelewa sasa hivi pia ni msimu wa wapendanao, Valentine's. Again, kama benki ambayo tunamwelewa Mtanzania, tumeweza kuja na kampeni ambayo lengo lake ukiacha ku drive digital adoption na uelewa wa matumizi ya kidijitali, tunapenda kutumia pia fursa hii kutumia fursa hii kutoa shukrani au a token of appreciation kwa wateja wetu. Ndio maana tunatoa zawadi ya kumpeleka mshindi wetu Zanzibar, yeye pamoja na mwenza wake waweze wakaende wakaenjoy katika msimu huu wa Valentine's. Sasa leo ni mwisho au hitimisho ya kampeni ya Mahaba Kisiwani, lakini ningependa kuwasihi kwamba tuendelee kutumia huduma hizi kwa sababu kuna kampeni nyingine nyingi ambazo zinafuata, na lengo letu kubwa ni kudrive financial inclusion, na tunafikiri kwa kutumia digital adoption tuta drive financial inclusion kwa Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo naomba niwasihi tuendelee kutumia huduma zetu za kidijitali, na mkifanya hivyo haina haja ya kuja branch kufanya miamala yenu. Kwetu sisi kutumia huduma zetu za kidijitali, benki ni popote.
TCB naitumia sana kwenye Lipa Popote. Mi ni mfanyabiashara. Lipa haina makato yoyote yale, yani haikati hata mia. Kwa hiyo mostly na wateja wangu wanatumia Lipa, ninayo Lipa Popote ya TCB ya biashara ninayo. Kwa hiyo wakitaka kunilipa wanatumia Lipa, na mimi nikitaka kununua bidhaa yoyote natumia Lipa, kwa sababu masupplier wengi sasa hivi wanalipa. Kwa hiyo sipati makato yoyote, yaani ni kitu ambacho nakitumia muda wote. Imenikuza kwenye biashara, imenikuza kwenye investment, imenipa marafiki. Hii ni yetu wote, yaani hii ni yetu wote. Naomba wote muenjoy Valentine kwa niaba na wawakilisha wote. Ingekuwa amri yangu tungeenda wote, lakini tuko pamoja.
Kipindi nafanya miamala, unaweza kuita kama muamala, lakini mimi nilikuwa nafanya matumizi ya kawaida. Sikuwahi kutegemea kama itafika 1000. Na hii ofa ya Valentine sote tulikuwa tunaipokea. Nilikuwa katika hicho kinyang'anyiro, lakini pia sio kwa 1000. Nikisema nianze kusema jinsi nilivyoshinda au kiasi kipi nimefikisha miamala 1000, naweza kuanza kuclassify kila feature ambayo ipo katika digital platform zetu. Nikianza na Visa card, na uhakika katika hiyo miamala 1000 kulikuwa kuna miamala mingi tu ya Visa card ambapo nilikuwa nalipia huduma, matumizi kupitia Visa card. Either ni kwa POS ama kwa ATM ama kwa mawakala wote ambao wananizunguka. Hivyo tu kurahisisha, badala ya kwenda kupanga foleni ATM au kuingia ndani ya benki, nikamaliza matumizi yangu ya Visa card kupitia hizo digital platforms.